Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushare kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.
Yes, mtazamaji wa Top News TV, naomba nikukaribishe katika udondozi na uchambuzi wa magazeti ya hii leo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2020. Tutaanzia basi na habari za kurasa za mbele ya magazeti yaliyotufikia hapa, na tutamaliza na kurasa za nyuma ambazo ni mahususi kabisa kwa ajili ya habari za burudani na michezo. Tukianza na gazeti la Mwananchi. Mwananchi ukurasa wa mbele umepambwa na habari kubwa kabisa, unasema Membe kuwekwa kikaangoni kesho. Ni aliyekuwa waziri wa zamani wa mambo ya nje na kada wa Chama cha Mapinduzi Bernard Membe, hiyo kesho basi atafikishwa katika kamati ya maadili ya Chama cha Mapinduzi CCM. Tatizo ni nini? Upata kopi yako ya gazeti la Mwananchi utaisoma hii habari kwa undani zaidi, imeandikwa katika ukurasa wa 3. Habari ya pili ni Afrika yaomboleza, ni habari kuhusu kifo cha aliyekuwa rais wa pili wa Kenya Daniel Arap Moi ambaye alifariki hapo jana. Gazeti la Mwananchi wameandika kwa undani kabisa habari hii katika ukurasa wa 4, wa 5, wa 23 na 24, ambako utaipata kwa kina kabisa na kumfahamu Rais Daniel Arap Moi alikuwa ni nani katika Kenya. Katika gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu limepambwa na habari kumekucha CCM, Membe, Kinana, Makamba waitwa rasmi kuhojiwa. Ni kama ilivyokuwa katika gazeti la Mwananchi, ni kuhusu kada wa Chama cha Mapinduzi Bernard Membe, Abdulrahman Kinana pamoja na Yusuf Makamba wameitwa rasmi kuhojiwa mjini Dodoma katika kamati ya maadili. Ukikamata gazeti lako la Mtanzania utapata undani wa sakata hili. Habari ya pili kama ilivyokuwa katika gazeti la Mwananchi, jabali la siasa Kenya la ng'oka, ni kuhusu kifo cha aliyekuwa rais wa Kenya, rais wa Jamhuri ya Kenya Daniel Arap Moi ambaye alifariki dunia hapo jana. Habari nyingine ambayo inaipamba ukurasa wa gazeti la Mtanzania ni kuhusu Mwamposa aachiwa kwa dhamana. Ni sakata lile la mchungaji Boniface Mwamposa aka Bulldozer ameachiwa kwa dhamana. Ukilipata gazeti lako la Mtanzania wamekujuza na wameliandika ili kwa undani zaidi. Katika gazeti la Nipashe kama ilivyokuwa katika magazeti yaliyopita ya Mtanzania na Mwananchi, wao wamepambwa na kichwa cha habari Membe uso kwa uso na Mangula. Pia ipo habari ya mchungaji Mwamposa aachiwa kwa dhamana polisi, Zito upotoshaji barua ya Benki Kuu Dunia, na pia juu kabisa pale kuna habari anasema simulizi aliyejifanya mgeni wa gesti alivyotapeli simu mchele. Simulizi aliyejifanya mgeni wa gesti alivyotapeli simu mchele. Ukiipata gazeti lako la Nipashe utaweza kuelewa habari hii kwa undani zaidi kuhusu simulizi ya huyu mgeni aliyejifanya mgeni wa gesti lakini mwisho akaishia kutapeli simu na mchele. Mchungaji Mwamposa apasua nchi, ndivyo linavyoanza gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, la hii leo tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2020. Membe abeba makombola kwa CCM, ni kuhusu ile habari kuhusu Bernard Membe ambaye anatakiwa kufika kule Dodoma katika kikao cha maadili cha Chama cha Mapinduzi. Wanasema Membe abeba makombola kwa CCM. Hilo ni gazeti la Tanzania Daima. Pia kuna habari inasema kauli za kutaka kuuawa wapinzani zaitesa CCM. Ni habari ipo katika ukurasa wa mbele wa Tanzania Daima. Hivyo ukipata hata gazeti hili utaelewa ni kwa namna gani kauli hizo zinaitesa CCM. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, Membe awekwa kitimoto kesho Dodoma. Membe kuwekwa kitimoto kesho Dodoma, ndio habari inayopamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili. Pia polisi waanika hatima ya Mwamposa na wenzake 7. Ukipata gazeti la Majira basi utaelewa hatima ya Mwamposa na wenzake 7. Gazeti la Habari Leo anasema marais wamlilia Moi, ni kuhusu kifo cha aliyekuwa rais wa pili wa Kenya Daniel Arap Moi aliyefariki hapo jana. Gazeti la Habari Leo wameandika kwa kina zaidi na pia wametoa salamu mbalimbali kutoka kwa viongozi mbalimbali vile ambavyo wanamkumbuka Rais Moi. Pia kuna habari inasema mwendo kasi ya chefua wabunge. Ni habari kutoka kule jijini Dodoma, bungeni Dodoma. Balozi wa China awatoa hofu wa Tanzania virusi vya korona. Tukigeuza katika habari za michezo na burudani, basi tunaanza na gazeti la Mwananchi. Mwananchi wanasema Coastal yaivimbia JKT Tanzania, ni baada ya kutoka sare ya goli 1-1. Na pia kuna habari inasema Nonga Saliboko tishio kwa Yanga, ni joto kuelekea mechi kati ya Yanga na Lipuli hii leo. Nonga na Saliboko tishio kwa Yanga. Serikali yavuna bilioni 1.7 za wachezaji wa kigeni, ni habari kutoka kule Dodoma. Ukipata gazeti lako la Mwananchi basi utaweza kupata habari hizi kwa undani zaidi. Gazeti la Nipashe lenyewe linasema Kagere Shishimbi waipa serikali bilioni 1.7, Kichuya safi Misone bado. Ni kuhusu zile ICT hati za kuruhusu wachezaji hawa Kichuya na Misone kuchezea timu ya Simba. Ndio hivyo, ya Kichuya imeshafika, lakini ya mwenzake bado, itabidi aendelee kusubiri. Gazeti la Habari Leo kwa upande wa ukurasa wa nyuma wa habari za michezo na burudani inasema Simba achana nayo, Yanga Azam vita kisasi leo. Ni kuhusu mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa msimu uliopita na ambao kwa sasa ni mabingwa watetezi Simba, sema achana nayo kabisa. Yanga Azam vita kisasi leo. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Tukienda kuangalizia gazeti la Majira, wanasema Yanga Lipuli kuoneshana kazi leo uwanja wa Taifa. Na pia kuna habari chini pale inasema wachezaji wa kigeni makocha waingizia serikali bilioni 1.7. Hii ni habari kutoka kule bungeni Dodoma. Gazeti la Tanzania Daima lenyewe linasema Mbelgiji wa Yanga kuendeleza mambo leo. Ni swali hilo. Je, Mbelgiji wa Yanga kuendeleza mambo leo? Ni yule kocha wa Yanga. Je, ataendeleza leo wimbi lake la ushindi baada ya kushinda kwa mechi takribani tatu mfululizo? Na pia kuna habari kuhusu Mzee Samatta amtaka mwanae akaze. Akaze vipi? Tafuta gazeti la Tanzania Daima. Kagere apotezea kiatu cha dhahabu. Nina kwa namna gani Kagere amepotezea kiatu cha dhahabu? Ukilipata gazeti la Tanzania Daima utapata undani wa habari hii. Na hapo ndio mwisho basi, mpenzi mtazamaji, katika kupitia na kuchambua, kudondoa, kugusia gusia kidogo yale ambayo kusanya katika magazeti mbalimbali katika upande wa habari za kitaifa, kimataifa na hata kwenye michezo. Usikose kuungana nasi tena hapo kesho.
Asante kwa kufuatilia habari zetu. Tuunge mkono kwa kushia kwa wengine. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mara tu zinapopakiwa hewani.